Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika surati Yasin, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, inna nahnu nuhyil mauta, kwa hakika sisi tunafufua waliokufa, wanaktubu ma kaddamu wa atharahum, na tunaandika yote walioyatanguliza na walioyaacha katika athari zao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu kimehifadhiwa au kitahifadhiwa katika kitabu chenye ubainifu. Ndugu zangu katika imani, aya hii inatupa tahadhari kubwa sana. Jambo la kwanza tufahamu mimi na wewe ya kwamba tupo hapa duniani kwa muda, lakini tutakufa na tutakuja kufufuliwa na tutahesabiwa. Lakini jambo la pili tufahamu ya kwamba matendo yetu yote tunayoyafanya hapa duniani hayo yanaandikwa na tutakwenda kuonyeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo kubwa na baya ni kwamba yale tutakayoyaacha nyuma yetu baada ya kuwa tumeshakufa tumeondoka, kama kuna mambo tuliyoyaacha, haya yataendelea kutupa thawabu au dhambi mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kwa bahati mbaya sana, wapo watu wengi sana, hasa madada zetu, wale ambao wana tabia ya kujirekodi katika mitandao tofauti, wakijieka katika hali ambazo sio nzuri, wakicheza na kukata viuno, wakiimba na kujionyesha hali ya kuwa wako uchi. Watakiwa wafahamu ya kwamba vitu hivi hata baada ya mauti yao vitaendelea kuhesabiwa, vitaendelea kuandikwa katika daftari la Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa dunia. Watu hawa watakuwa wamejichumia madhambi kiasi gani? Tuchukueni tahadhari sana, tutumieni mitandao katika njia nzuri sana, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala hii ni neema aliyotupa na atakwenda kutuuliza kuhusu neema hii. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Allah atujalie wenye kufanya matendo mazuri, na Allah atujalie tuache athari nzuri baada ya kuondoka hapa duniani zitakazokwenda kutusaidia katika maisha yetu ya akhera. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.